Dada Spora, karibu sana.
Asante dada Joyce.
Wewe umetokea wapi na umetusikia wapi?
Nimetokea Arusha.
Ehe.
Ndio.
Umetusikia wapi?
Nishai kuja.
Ushai kuja hapa?
Nilienda kwa Mheshimiwa Elisante.
Kwa nani?
Kwa Mheshimiwa Elisante.
Elisante.
Elisante Gabriel.
Yeye yuko wapi?
Kipindi kile alihamishiwa na Magufuli Dodoma.
Okay.
Ila kwa sasa hivi ni katibu mkuu wa mahakama Dodoma.
Okay. Ulikaa kwake muda gani?
Nilikaa kwake ndo kipindi kile corona kali.
Ehe.
Wanafunzi walivyorudi nyumbani kwa kuwa kule ni kota.
Ehe.
Mke wake ananiambia nimekupa likizo.
Ehe. Okay.
Sasa likizo ile ndo hivyo tena.
Kwa hiyo ulikaa muda gani?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ila yeye mwenyewe ndo aliniambia nimekupa likizo.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Kaniambia, ila nikamuuliza likizo yangu utakuwa unanilipa? Akaniambia nitakuwa sikulipi. Kirudi ndo nitaanza kukulipa. Ila mimi huwa sipendi sana nitoke nyumbani leo kesho kutwa unarudi nyumbani. Si umeshatoka nyumbani nimeaga naenda kufanya kazi.
Sasa mbona ukurudi kituoni?
Nilirudi.
Halafu
nikapangiwa tena Dodoma tena.
Okay.
Nikaenda kufanya.
Kwa muda gani?
Nilifanya miezi 8.
Huko kwenye miezi 8 ilikuwaje ukumaliza mwaka?
Kulikuwa kuna changamoto kidogo.
Changamoto gani?
Hiyo changamoto labda tunaweza tukaongelea pembeni kidogo.
Hapana, hapana. Mabosi wanatakiwa wasikie changamoto zilizoko huko majumbani kwao. Ndio maana ya hichi kipindi.
Changamoto ya pale, mama mwenye nyumba alikuwa na mdogo wake.
Okay.
Ila mdogo wake alikuwa anatokea Dar es Salaam. Sikumkuta pale ila alikuja. Sasa katika kuja pale, pale hamna mtu anayeruhusiwa kutoka nje. Unavyokuwa uruhusiwi kutoka nje, ikishafika usiku unafungulia mbwa, unafunga geti. Ukishafunga hamna kufungua tena. Sasa tulivyokuwa tunafunga lile geti, yule dada ambaye ni mdogo wake yule mama, kila siku ananilazimisha nifungulie geti saa 6, saa 5. Nasikia akipigiwa tu simu kanifungulie. Nilivyokuwa naenda kumfungulia ile geti napiga makelele. Wakati mwingi ule mzee alishanionya, usiwe unafungua ile geti. Gari likiibiwa utajibu nini? Nani anakupa ruhusa kushika geti? Na pale ukimwambia ule mzee ukweli lazima ule kibano pale.
Ule kibano.
Kupitia yule mama yule ni mkali. Kwa hiyo alikuwa anajua tabia za mdogo wake.
Huyo mama.
Alikuwa anajua yeye hana shida. Ila upande wa mwanaume sasa, kwa nini nafungua geti? Alafu yule dada ananiamsha muda mbao saa 9. Au utamfungulia saa 6 ataondoka. Sasa karudi saa 10, saa 9. Sasa mlio wa gari kule. Huyu baba ameshakwambia usifungue geti, marufuku kufungua geti usiku. Alafu unaenda unaambiwa ukafungue geti. Mbwa pale anabweka akisikia tu wa nje, hataki kusikia mtu. Huyo dada mwenyewe tena, mbwa ni mkali, hata mama mwenyewe hawezi kumshika. Inabidi sasa umshike yule dada hivi umpeleke mpaka ndani.
Kwa hiyo mbwa yeye amekuzoea wewe.
Ni mimi sababu ni wale mbwa wa kizungu wale wakubwa. Sasa ikawa changamoto, ikawa kila siku huyu mzee anasema kwa nini mnatoka nje? Sasa yeye mwenyewe hataki ajulikane kama anatoka nje.
Huyo dada.
Ndio tu nikasubiri yule dada yuko hapo. Nikasema bora niondoe, asubuhi itakuja kuniletea changamoto kubwa ambayo sitaweza mimi mwenyewe na familia yangu. So siku nyingine unaweza kufungulia kwa jua ndio huyo amekupigia honi mwizi. Au kauliwa na huku mzee ameshakupa honyo. Ili geti alifunguliwi. Na ukizingatia ingekuta labda mama mwenye nyumba hananipa ile support. Kweli, lakini yeye mwenyewe anaona ni sawa tu kwa mdogo wake. Kwa hiyo mimi nikawa ngumu kidogo kwa kweli. Hiyo ilinitia uzito.
Kwa hiyo ukafanyaje?
Ndio nikaondoka.
Ukaondoka. Sasa kwenye mikataba yetu toka tunaanza huu mradi huwa tunawaambia kama kuna changamoto kazini, uwasiliane na sisi ili tukupe mwongozo nini cha kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kwa nini uliamua tu kuondoka bila kutushirikisha?
Sawa. Kusema kweli dada, niseme tu ukweli. Kutokana kwamba ile panic ya kuogopa na kufanyaje ndo hilo. Alafu tena nilikuwa sijakaa nikatuliza mawazo, nikaangalia mkataba unavyosema vizuri, kama hivi leo nilivyokaa nao chini pale, nikausoma vizuri mpaka mwisho nikauelewa. Nikasema mimi hapa ndio hicho tu kiliniogopesha mimi kwenye kazi.
Sawa, sijakataa kama uliogopeshwa na kwamba hiyo sio changamoto, sijakataa. Hiyo kweli ilikuwa ni changamoto.
Ndio.
Na ilikuogopesha, lakini swali langu ni kwamba yule bosi hakukuokota mtaani wala hakukuagiza kutoka kijijini kwenu.
Ndio. Kweli dada.
Ulipita kwenye taasisi ambayo tulikuwa na mkataba.
Ndio. Ndio dada.
Na mikataba yetu toka tunaanza huu mradi huwa ni mwaka mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo kama umekaa miezi 8 na ukaanza kupata hiyo changamoto, kwa nini hukurudi kwetu ukatuambia jamani hapa kuna changamoto 1 2 3?
Ndio. Niliogopa.
Sasa uliogopa nini wakati sisi ndio tumekupeleka pale? Unajua unaposema uliogopa, picha ambayo umeijenga kwa wale mabosi sio nzuri kwetu. Maana sisi tumemwambia udada anakuja kufanya kazi mwaka mmoja. Na wewe ulisaini mkataba kwamba naenda kufanya kazi mwaka mmoja. Lakini unapokaa miezi 8 ukaondoka, je, hiyo wewe ulitutendea haki?
Hapana dada.
Hukututendea haki.
Sikutenda haki, nilifanya makosa ila unisamehe.
Umeona Kwa hiyo umeona sasa jinsi ambavyo sisi nia yetu na maono yetu ya mradi ni tunataka kila mtu apate haki yake.
Kweli dada.
Umeona eh? Kwa sababu hao mabosi wanalipia. Huu mradi nyinyi hamtoi hata sumni. Mnakuja hapa kuna ofisi ya kufikia, hizi ni pesa.
Kweli dada.
Kuna wafanyakazi kama hivi tuko hapa ni hela. Mtapikiwa bado, mtalala ni hela, si ndio? Hizo hela zinatoka kwa hao mabosi na wao wanatakiwa wapate huduma nzuri. Huduma nzuri ni pamoja na kusimamia yale ambayo tunawaahidi kwamba dada anakuja kukaa mwaka.
Kweli.
Na wewe ni mtu mzima, kwa sababu hiyo sio kwamba ni kitu cha kilifanyika ukiwa mtoto. Wewe si mtu mzima kabisa.
Ndiyo,
sasa kwa nini ushindwe kufanya mawasiliano au kumfanyia mtu kitu ambacho Yesu alisema kwamba kile unachopenda kufanyiwa mfanyie nani? Mfanyie nani?
Mfanyie na mwenzako.
Ehe.
Ambacho upendi kufanyia usimfanyie
Usimfanyie mwenzako. Kwa hiyo wewe unapokuwa unakurupuka tu na kuondoka, yani bila kujali sasa sisi kama ofisi umetuacha kwenye mazingira gani? Bosi wako je, ana mazingira gani? Kwa sababu tunaposema utoe taarifa ni ili either tumpe dada mwingine, si ndio? Au tuongee naye kwamba bosi, inabidi urekebishe hii tabia, dada yetu anapata changamoto kwa sababu huko kwako kuna mtu anamtoa usiku wa manane.
Ndio dada.
Sijui unaelewa eh? Kuna tabia ambazo wewe unafikiri unafuga ni nzuri, kumbe wewe unaharibu. Matokeo yake unaharibu na wewe mwenyewe, kwa sababu ukishavuruga utaratibu, na sisi mara nyingi wadada ambao wanakuwa hawafuati utaratibu wetu wanaporudi hapa, sisi waga kawaida hatupendi kuwapokea tena. Kwa sababu tunasema kama aliweza kufanya hivi, kwa nini sasa hivi asifanye tena? Umeona? Kwa sababu yani hiyo unazungumzia huko ulikokaa miezi 8. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ulishakaa miezi 3. Kwa hiyo ukiangalia rekodi yako unaona mbona huyu sio mtu wa kumaliza mikataba? Mbona huyu ni mtu ambaye inawezekana kwa sababu sasa hivi una shida tena umerudi, hata hichi unachokisema ni kujitetea tu. Inawezekana wewe sio dada yule katika wale wadada ambao wanasimamia kile wanachokiahidi. Sasa sisi tutakuaminije? Sehemu ya kwanza umekaa miezi 3, sehemu ya pili umekaa miezi 8. Sisi tutakuamini vipi?
Ile yani baada ya pale sasa kwenda Dodoma kwa huyo mwingine. Sasa ndio ile likizo ikawa imeisha, Devota ananitaka nirudi tena. Tukaa sasa nishapelekwa kwa bosi mwingine.
Bosi yupi tena?
Yaani huyo Elisante mke wake. Baada ya nani likizo ya kuisha ile ya corona ile. Sasa akawa tena anapiga simu anataka nirudi tena kuhusu ule mkataba wake. Sasa ikawa tayari nishapelekwa kwa bosi mwingine.
Huko ambako ulikaa miezi 8.
Ambako nilikaa miezi 8 ndio alikuwa ananipigia simu sasa
kwamba utoke huko urudi kule.
Ampigie huku Dalavu kwa nirudi kwake kwa sababu nani likizo imeisha watoto. Kule ni likizo tu, sio shida yoyote. Hata shambani kwenyewe alikuwa ananipeleka, lakini nilikuwa sina shida kweli.
Kwa hiyo au mabosi wako wote tukiwapigia simu tukauliza taarifa za Spora, maana yake ni kwamba tutapata rekodi kwamba ile sehemu ya kwanza wao ndio walikutoa kazini.
Wao wenyewe ndio walinitoa
Una uhakika? Kwa sababu sisi tuna cross check kabla hatujakupeleka sehemu nyingine, lazima tufuatilie tujue kweli unayoyasema ni ya ukweli au unatupiga changa la macho.
Mpigie dada. Kweli.
Tutampigia. Na hiyo sehemu ya pili unasema uliagaje? Ulitoroka au uliaga?
Hapana, nilimwacha yule dada yuko pale anasukwa nywele nikaondoka.
Huyo ambaye ni mdogo wake.
Ulitoroka. Kweli niseme tu ukweli, mimi sikumwaga, ni kwa sababu niliona hapa sasa ndio nitafungiwa tu hapa.
Kwa nini ufungiwa wakati umetoka kwenye taasisi ambayo imesha waelekeza kwamba kwenye ukipata shida yoyote wasiliana na sisi, kwa nini utoroke?
Kusema ukweli ni ule tu uelewa, yani sijui hata fumbo liliniwekea.
uelewa gani usiokuwa nao. Kuna uelewa, yani kuna siku katika hiyo miezi uliyofanya kazi kuna hata mwezi mmoja ukulipwa mshahara.
Nililipwa.
Kwa hiyo uelewa wa kulipwa mshahara we unao, lakini uelewa wa kusema ngoja kazini niondoke kwa utaratibu tuliokubaliana, kwa utaratibu uliowekwa kwamba lazima niage na niseme labda kuna sababu gani au mimi mwenyewe nimeamua kuacha kazi, lakini niage kwa sababu mnavyokuja mnapokelewa vizuri na tunawapa taratibu na mnazikubali, lakini nakuaje wakati wa kuondoka kazini wewe unaamua tu kutoroka? Kwa nini?
Kweli dada,
Ukiambiwa umeiba, na kwenye mkataba kabisa tunasema ukitoroka kazini na ukapata bosi ambaye ataamua kukukomoa akasema wewe ni mwizi, umeiba, ni jambazi, sisi tutatoa ushirikiano wa kutafuta popote ulipo, unaishia jela. Uone kama unatengeneza mazingira ya kuja kupata kesi ambazo labda hauna bahati yako tu kwamba ulipata mtu ambaye hakutaka kuendelea na kukutafutia kesi. Kwa sababu mwingine unaondoka kwa kumekaa miezi 8, unaondoka kwa njia hiyo ya kihuni, anaamua okay, ngoja na mimi nimkomeshe. Anakufungulia kesi, anachukua rabia, anasema dada ameiba milioni 10, milioni 20, hata kumbe hujachukua hata shilingi. Lakini kwa sababu ya tabia za kijingajinga kama hizo za kutoroka. Kwa nini unatoroka?
Kweli dada, hapo nilifanya makosa kweli. Ila
Makosa makubwa unapotoroka, kwanza na sisi unatengenezea picha gani? Yaani sisi tunaonekanaje? Kwamba sisi hapa tunahamasisha kwamba jamani tutapata wadada wazuri ambao watakwenda kufanya kazi kwa utaratibu, kwa sababu wewe ndio ulituahidi. Wewe si ulisaini mkataba wetu. Maana ya mkataba wetu ni agano kwamba jamani mimi naenda kufanya kazi mwaka mzima, na kama kutakuwa na changamoto nitaripoti kwenu. Alafu wewe hujafanya hivyo. Kwa hiyo unatufanya tuonekaneje kwa hao watu? Kwamba sisi ni matapeli. Tunaitwa matapeli kwa ajili ya tabia kama za kwenu.
Kweli.
Si ndio?
Kweli.
Sifa mbaya kabisa. Alafu leo hii unarudi hapa unataka kazi.
Kweli dada, kwa sababu sikutaka
tusipokupa kazi sisi tutakuwa na makosa. Sisi tunajuaje wewe utaenda kukaa sasa? Kwa sababu sehemu tuliyokupeleka umekaa vizuri, miezi 8 umeishi na watu. Hivi kweli uishi ndani ya dari moja na watu miezi 8, alafu uondoke kwa kutoroka? Hujapigwa? Ulipigwa?
Hapana.
Ulitukanwa?
Hapana, sema yule mama tu kweli alikuwa ana kashfa, yani yale maneno makali makali. Sema mimi nilikuwa sijali kwa sababu kwa mabosi lazima ukutane na vitisho kama hivyo.
Hapana, sisi kwenye mikataba yetu nyinyi hamfanyi kazi kama mmeokotana mtaani. Sisi hapa tunataka watu wasimamie utu, wajali wafanyakazi wao, waongee nao kwa utu, yani kwa heshima. Sijui unaelewa. Haimaanishi kwamba kwa sababu bosi ana hela anaweza kuongelesha kama mbwa, kama takataka. Hapana. Kwa hiyo ukipata bosi ambaye anakutukana, ukipata bosi ambaye anakuvua utu wako, anakudhalilisha, kuongelesha maneno hayo, unatakiwa uripoti, na hicho kitu ndio training mnazofanyiwa.
Sawa dada.
Training mnazofanyiwa ni za kuelekezwa haki zenu na vitu ambavyo hamtakiwi kuvikubali. Kwa hiyo kama bosi wako anakutukana, si huko ofisini tutajuaje usiporipoti? Sisi tutajuaje?
Kweli.
Tutaota?
Hapana.
Sasa wewe badala ya kuripoti unaamua kutoroka. Hapo umesuluhisha na dada ambaye, alafu bado bosi atatudai dada, tutampelekea dada mwingine, kumbe tabia yake ni mbaya. Kumbe ana kazi ya kuwatukana wafanyakazi. Sasa wewe ukitoroka unakuwa usaidii, lakini ukitoa taarifa tutamwambia bosi wako hatukupi dada mwingine mpaka tumeongea hili jambo la kutukana wadada, utuambie umeacha.
Kweli.
Au vinginevyo hapa kwetu wadada hatuna. Ndivyo tunavyofanya kazi. Lakini sasa mnavyoona labda ni changamoto umekutana nayo, wewe unatoroka, husaidii.
Kweli kweli, ni kuharibu kwanza hapo.
Umeharibu ndio.
Kweli.
Wadada wa staili hiyo wengi mmetuharibia mradi.
Kweli,
watu wanaona sisi ni wauni, yani wanatuchanganya wote. Kwamba hakuna cha dada Spora wala Joyce Kiria wala Wadada Center, wote ni wahuni. Kumbe ni tabia zako wewe mbaya.
Kweli,
na tulikuongoza kwa kila kitu. Kwa hiyo sisi hatutaki kudili na tabia kama hizo.
Kweli.
Yaani umerudi hapa, hilo kwanza itabidi tulijadili tuone kama tunaweza kukupa nafasi. Kwa sababu yani uaga sisi hatupendi kiukweli. Ndio maana tunafanya hizi content makusudi kabisa kusema jamani, lazima tutenganishe maji na mafuta. Hawa wadada wanaokuja hapa sisi hatujawazaa wala hatuna kiwanda cha kuwazalisha. Ni watu wanaotoka kwenye jamii zenu, mmelewalea nyie wenyewe, wana matabia yao ya hovyo. Sisi hapa tunaweka kanuni moja. Jamani, tunakwenda kutoa huduma kwa kufuata neno la Mungu. Kile unachotaka kutendewa mtendee mwenzako. Hata kama ni wewe, vaa viatu vya bosi. Haya, we ni bosi. Hivi kweli utafurahia tu mfanyakazi wako mbio ametoroka?
Hapana.
Hapana, huwezi kufurahia.
Kweli nitachukia dada.
Wewe utachukia. Kwa hiyo na yeye bosi wako ndio alichukia, lakini pia ile kutukana kwao, nao wamezoea kuwa abuse wa dada, wamezoea kuwafanyia unyanyasaji na ukatili wa dada. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuraise awareness na kuambia wa stop hiyo tabia, kwa sababu hata Biblia yenyewe inaelekeza kwamba mwajiri aishi na bwana na mtumwa wake, mfanyakazi wake kwa heshima.
Kweli.
Biblia yenyewe inaelekeza mabosi wanapaswa kuishi na wafanyakazi wao kwa heshima kama Kristo alivyoishi na kanisa.
Kweli.
Manake kama Kristo alitupenda pamoja na makosa yetu tuliofanya, akatupenda mpaka akatufia. Hata wewe bosi una dada, lazima umuonyeshe upendo. Wadada wengi ndio kama hivyo unavyosema wewe, kwa makosa yako ni kukurupuka na kukimbia na kutoroka. Lakini kama kweli bosi wako alikuwa anakutukana, wanachangia sana kufanya hawa watu wanashindwa kukaa kazini vizuri. Unapoishi na mtu kwa upendo, Ni ngumu sana kutoroka, na wadada wengi ambao wanafika makazini kiukweli wanatoroka. Ni changamoto ambazo wanakutana nazo kwa mabosi. Kwa hiyo mabosi nao kwa upande mwingine waache hizi tabia. Wanabaki kulaumu, wadada wanatoroka, wadada wanatoroka. Haya, kumbe wewe unamtukana dada, unamdhalilisha dada, unamsemea maneno mabaya. Hayo maneno jiulize, ungekuwa wewe ni mfanyakazi wake. Ndio maana Yesu alisema tu simple, unachotaka kutendewa mtendee nani? Mwenzako. Wewe ni bosi, vaa viatu vya dada. Jiulize hivi mimi ningekuwa ndio mfanyakazi, si ndio? Ningependa haya maneno kabla hujayatoa mdomoni kwako. Sema ningependa haya maneno bosi wangu anitamkie. Kama hautapenda, tafuta namna ambayo wewe ungependa bosi wako akwambie, mwelekeze. Ndio wanakosea, lakini tuwaelekeze kwa utu, kwa heshima, kwa kujua kwamba hawa ni binadamu kama sisi. Tena uongozi lazima uonyeshe mfano, sio kuonyesha mfano mbaya. Kwa hiyo kwa upande wa mabosi, kutokana na hii content ya Dada Spora, mabosi wanawajibika pia kwa wadada ambao wanatoroka makazini. Kuna namna mnawafanya wanajisikia utu wao umeondolewa, ndio maana wanaamua kuondoka. Of course sisi tutaendelea kuwafundisha na kuwaelekeza kwamba watoe taarifa ili tuweze kuwaface na kuwaambia. Ndio maana sisi hatumuogopi bosi yoyote. Sisi hatutumikii hela, tunamtumikia Mungu. Kama tunamtumikia Mungu, maana yake tunatanguliza lile lililo la haki. Kama uwe na mahela yako, tutakwambia ukweli. Kama una tabia mbovu na tabia chafu za unyanyasaji, ukatili, tutakwambia, hatutakuogopa. Huu mradi hapa hauzi nyanya wala vitunguu. Hapa tunadili na binadamu. Na ili binadamu tuweze kwenda sawa, tuweze kuelewana, ni lazima twende kwa misingi ambayo Mungu ametuwekea kwenye Biblia. Tumeambiwa tuishi kama vile ambavyo unataka kuishi. Yaani unavyoishi na mfanyakazi wako au mfanyakazi unavyoishi na bosi wako, jiulize, hiki ninachotaka kumfanyia bosi wangu, je, mimi ningefurahia? Na wewe bosi hivyo hivyo, mimi ninavyomfanyia mfanyakazi, je, mimi ingekuwa mimi ndio mfanyakazi ningefurahia? Kama tungelikuwa tunajiuliza hili swala ambayo ndio kanuni kuu kabisa kwenye Biblia, tusingekuwa na matatizo tulionayo. Ndio maana mimi hizi content huwa nazipenda sana, sana kwa sababu zina expose mauchafu mengi ambayo yapo huko chini ya uvungu, yapo huko nyuma ya pazia, lakini mnachokionaga tu ni kwamba dada katoroka, mletee dada ametoroka, mletee dada ametoroka. Hamuendi kusema kwa nini wanatoroka. Hamsemi huko. Wadada Center matapeli tu, wanaletea dada ametoroka. Ametoroka kwa nini? Twende kwenye kwa nini ametoroka. Okay? Lakini na wadada ndio hivyo. Umekutana na changamoto za ajira, hautakiwi kutoroka, toa taarifa, sema changamoto zako, tuzifanyie kazi, tuzitatue. Kutoroka hakutakusaidia, unarudisha malengo yako nyuma.
Kabisa.
Kwa sababu ungekuwa umeshatimiza malengo yako, lakini unaporudi kwa hasira nyumbani, unaenda kufanya nini?
Kweli dada.
Utaenda kukaa, sana sana utaenda kuongeza watoto tu.
Hamna. Kabisa dada. Kweli.
Haya, mimi nimemaliza. Nafikiri ujumbe umefika. Message sent, si ndio?
Ndio dada, ila naomba msamaha dada yangu.
Sasa
Kweli naahidi utakaponipeleka hata kumpigia Devota leo umuulize. Atakwambia nirudishie huyo dada. Devota mke wa Elisante.
Sasa hivi hujampigia mpaka unakuja hapa hujamtaka, kwa sababu kuna wadada pia wanapendaga kutafutana huko pembeni.
Hata sikutaka
Sisi tunawapeleka kwenye kuwatambulisha, baadaye sisi tunakuwa hatuna maana, mnaanza kutafutana pembeni mpaka unakuja hapa hujamtafuta.
kweli sikutaka. Yaani kusema ukweli hata namba zake zenyewe sina kwenye simu kabisa. Na siwasilianagi na
Hauna, ndio maana umekuja. Ila ungekuwa nazo ungemtafuta pembeni ungeenda.
nilikuwa pale Dodoma kweli dada.
Rebeka anacheka. Mimi nawachana tabia za wadada, sio nzuri.
Mimi nakwambia tu dada.
Sisi hapa ili huu mradi uende, na nakwambia kitu cha ukweli. Yesu alisema hivi, mtendakazi anastahili ujira wake. Sisi hapa hii ni kazi tunafanya. Hii ni kazi ya kimungu tunafanya.
Kabisa dada.
Tunawatengenezea platform ambayo kwanza mnalipwa vizuri, mlitakiwa mtuheshimu na muhakikishe kwamba huendi kazini kwa bosi yoyote ambaye sisi tulikutambulisha bila kupita kwenye huu mradi.
Kabisa dadangu.
Hiyo ndio haki yetu tunayostahili, kwa sababu hayo maono Mungu ametupa.
Kweli dada. Kweli.
Ndio maana neno la Mungu linasema yeye ndio ametupa nguvu na uwezo wa kupata nini?
Kweli dada.
Mafanikio au utajiri. Kwa hiyo Mungu kama ametupa hili wazo, na wewe ulishakuja hapa tukakutambulisha kwa bosi wako, unaporudi kinyume nyume, wewe ni mtu ambaye unafanya kinyume, unafanya yani ni mzulumati tu, si unaelewa?
Kabisa kweli dada. Kweli dada. Kweli dada.
Kwa hiyo ndio maana nakazia, kama ulikuja kwetu, make sure. Yani make sure kama bado unaendelea kubaki kwenye hizi kazi za nyumbani, usiende kufanya kazi kinyume nyume na bosi wako bila kutuhusisha Wadada Center. Hiyo ni dhuluma unafanya.
Kweli dada. Ndio maana nimekiri dada.
Kwa sababu mradi sisi ufadhili wetu ili tuweze kupata fedha tunapata kupitia hawa watu ambao wanahitaji tuwaandalie wafanyakazi.
Kweli dada.
Usiseme nilishajua na mimi si walisha tumeshamaliza ule mkataba.
Kweli dada.
Ukifanya hivyo nakwambia ndio tunarudi pale pale, usilotaka kutendewa usimtendee nani?
Hapana dada.
Mwenzako.
Na kwa ahidi dada yangu nitamaliza mkataba na nitarudi hapa na utanitafutia kiwango cha juu.
Haya, hayo ndio maneno. Na ndio maana hata sasa hivi tumeweka hivyo kuwakomesha kwamba ukiendelea na bosi wako huko atakulipa kiwango kile kile, ila ukirudi hapa tunakupa kiwango cha juu. Hiyo yote ni katika kuendelea kuhakikisha tunapambana na nyinyi ambao mnapendaga kubaki huko. Utabaki kwa bosi wako kwa mshahara huo huo, lakini ukirudi kituoni ukiwa mwaminifu tunakupeleka kwenye mshahara wa juu. Na hapo ndipo ambapo tupo sasa hivi. Sasa tushindane tuone kama bosi wako naye ni jeuri basi akuongeze mshahara. Lakini bado kutakuwa kuna laana mmeichukua, kwa sababu unapofanya kinyume na utaratibu tuliokubaliana, hiyo ni laana unatafuta, sio baraka. Huu mradi huko hapa Mungu ametaka uwepo ili usaidie wanawake. Unapokuwa unafanya tofauti, unataka kuua na hautakufa. Utasimama na Mungu atatuletea watu wengi wazuri, waaminifu, waadilifu, mabosi na wadada. Wewe utapotelea huko huko. Na mwisho wa siku ndio unarudi unaibuka kama hivi.
Na mkataba nimeusoma kweli, nimeona kama usiporudi kwanza ofisini pale, hata ukiamua labda uongee na bosi uendelee bila kumshirikisha labda bosi wako hapa ofisini, ukizulumiwa hamna mtu kukutetea sababu una mkataba tena pale. Kweli nimeelewa vizuri.
Haya, sawa. Mimi ujumbe wangu naupeleka.
Ndio maana nimeomba msamaha kwa
Haina shida, haina shida, haina shida. Nimekuelewa.
Ndio dada.
Na imani ofisi itakupa chance. Umeongea vizuri, umekuwa yani unajaribu kuonyesha kwamba umejifunza na umejirekebisha.
Ndio dada.
Sawa, ofisi itakupa chance. Lakini ninachotaka tu kukazia ni kwamba huu mradi hapa, msije mkafikiri nyinyi sisi tunawatumia. Nyinyi sisi Mungu anataka tutegemeane. Kama ambavyo mabosi nawaambia wasije wakadharau wafanyakazi wa nyumbani wakadhani wao kwa kuwa wana hela basi nyinyi ni watu ambao hamna maana. Sio kweli. Wanawategemea. Sisi kama mradi wa Wadada Center pia tunawategemea na nyinyi mnatutegemea sisi. Kwa hiyo hakuna aliye zaidi, kila mtu asimame kwenye nafasi yake, wote tunategemeana. Ndio ninachokisema, wote tunategemeana. Wadada Center wanategemea nyinyi wadada, mabosi wanawategemea nyinyi, mabosi wanategemea sisi. Tuko hapa, Mungu ameweka hichi kitu hapa, wote tutendeane yale ambayo kila mmoja angependa kutendewa. Sisi tunaelewa. Tukienda hivyo tutamtukuza Mungu, kila mtu atafurahi. Wewe utafurahi umepata pesa, umepata sehemu nzuri, umefanya kazi kwa amani. Sisi tutafurahi kwamba Mungu ametufanya daraja la kuvusha wanawake wengi. Mabosi watafurahi kwamba wanapelekewa watu wenye hofu ya Mungu, watu wazuri, watu ambao wanakwenda kufanya kazi kwa maadili, kwa uaminifu na kwa heshima. Ni utukufu kwa Mungu, kwa sababu yani hapo hakuna shetani hapo. Hapo ni upendo na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ndio hivyo. Rebecca unacheka. Ndio mchungaji, ndio nachunga hapa. Wewe unafikiri mchungaji ni kwenda kusema unywe maji na ukanyaga mafuta? Uchungaji wangu ni hapa kwamba watu wafanye kazi kwa haki. Ndicho Mungu alichotutuma hapa duniani. Kwa sababu hata pale Mungu aliposema twende duniani tukaitawale dunia, hakuna mahali anasema kawe mchungaji. Sawa, mtu ameamua kufundisha watu neno la Mungu, lakini kazi, yani Mungu anataka tuwe wazalishaji, tuzalishe. Kazi tunayofanya hapa ni kazi ya Mungu, kwa sababu ametupa akili tuzitumie kuhudumia watu. Sisi tunahudumia kwenye level hii ya nyumba za watu, tukitoka tutaenda kwenye level zingine. Ni uchungaji. Umesikia Rebecca eh? Uchungaji sio ndio kwenda kufungua tu kanisa. Uchungaji actually ni kazi. Biashara unayoifanya ifanye kwa uaminifu. Ni mamalishe, acha kuweka vitu vichafu vichafu kwenye chakula. Huo ni ushetani. Muhudumie Mungu pale pale kwenye umamalishe wako. Hakikisha chakula chako ni kisafi, kipo vizuri, yani kile ambacho wewe ungependa kula, walishe wenzako. Sijui unaelewa? Uko nyumbani kwa bosi wako, kana mtoto wake kama ambavyo yani ni wa kwako, kama umemtoa kwenye viuno vyako, kwenye tumbo lako.
Kweli dada.
Umeelewa eh? Huo ndio uchungaji na huo ndio hofu ya Mungu.
Nimeelewa dada.
Lakini utakapokaa vibaya, unafanya vitu vibaya, unamchapa watoto wa watu, unaambiwa uwalishe vizuri, uwalishe, watoto wanazidi kukonda badala ya kunawiri, na vyakula vipo nyumbani.
Kweli.
Maana yake hufanyi wajibu wako. Usipofanya wajibu wako, maana yake wewe unakuwa ni agent wa shetani.
Kabisa.
Hufanyi kitu ambacho kinampendeza Mungu. Mungu anakuona sirini. Sijui unaelewa. Sasa wadada wana kawaida ya kufanya vitu bosi akiwepo au bosi akiwa anaona.
Naelewa dada.
Hapana, fanya Mungu akiwa anaona, kwa sababu unajua popote utakapokuwa, uwe chooni uwe wapi, Mungu si anakuona eh? Sasa fanya yanayompendeza Mungu, sio bosi. Ukifanya linalompendeza Mungu, automatic unampendeza bosi wako, kwa sababu utakuwa umefanya kwa uaminifu mkubwa sana. Na hapo ndipo yani unafungua nini? Baraka zako. Sijui tunaelewana jamani?
Kweli. Tunaelewana dada.
Haya, mimi nimemaliza.
Haya.